Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu tunakiri uweza na nguvu zako ya kwamba hazijapunguka hata sasa. Wakati dunia imechanganyikiwa, inatafuta majibu huku na kule, lakini wewe Mungu unabaki kuwa jibu, unakuwa jawabu la Tanzania, la East Africa, la West Africa, la North Africa, la dunia nzima, kwa sababu unabaki kuwa Mungu uliyevifanya vyote vinavyoonekana, visivyoonekana. Karibu kwa Roho yako Mtakatifu, jieneze dunia nzima, sema na watu wako, ili kila mwenye mwili ajue ya kwamba ungali upo na unatenda katika uweza na nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote mnapotupata kutoka hapa studio za Bienve Online Ministry. Na leo tena nataka kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwa kadri Roho Mtakatifu alivyoniongoza, wenye kichwa kinachosema msimamo wa imani yako chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Msimamo wa imani yako chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nitangulie kukusomea maandiko haya ambayo baada ya hapo nitaleta tafakari ya neno la Mungu na itakufikia hapo nyumbani kwako, hapo kwenye radio yako, hapo kwenye television yako, hapo kwenye simu yako, kwenye laptop yako, mahali popote ulipo unapoweza kutupata kwa utukufu wa jina la Yesu. Kitabu kile cha Petro wa kwanza ile sura ya 5, nitasoma mistari michache tu. Nitasoma ule mstari wa 6 na ule wa 7. Kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari ni ule wa 6 na wa 7, na nisome kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Imeandikwa: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Wacha nisome tena kitabu kingine, kitabu kile cha Kutoka, Kutoka ile sura ya 3 ule mstari wa 19 hadi ule wa 22. Kitabu cha Kutoka sura ni ile ya 3. Nikusomee maandiko haya. Ujumbe wowote wa neno la Mungu lazima uwe umesimamiwa na maandiko matakatifu, ndipo uwe ujumbe uliotoka kwa Mungu aliye hai. Nisome tena Kutoka 3 ule mstari wa 19 hadi wa 22, anasema: nami najua ya kuwa huyo Farao, huyo mfalme wa Misri, hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa mwende. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaaye naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Kabla sijasonga mbele, nisome tena mstari mmoja tu kwenye kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ile ya 3 mstari ule wa 16, then niweze kuleta ujumbe wa neno la Bwana na kufikia hapo mahali ulipo kwa utukufu wa Bwana. Mungu wetu anaishi, anatawala na kumiliki, hata sasa ametusaidia. Hivi tunapokufikia kutoka hapa Bienve Ministry Online, tunakufikia ili kwamba Mungu aendelee kusema na wewe na ujumbe huu uchukue ufanye kuwa wa kwako. Mithali 13 mstari wa 16 anasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima mkono wake wa kushoto. Nilete habari njema sasa. Nimesoma neno la Bwana lenye kichwa kinachosema msimamo wa imani yako katika Kristo Yesu chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kuna nini chini ya mkono wa Mungu ulio hodari mpaka nikuhimize ya kwamba lazima uweke msimamo wako hapo? Maandiko matakatifu yanasema hivi, kama nilivyokuwa nimekusomea katika kitabu cha Petro, anaeleza wazi huku akisema na kujinadi wazi ya kwamba nyenyekeeni, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili apate kuwakweza kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Mungu anajua fadhaa ulizo nazo, fadhaa zako za kiroho, fadhaa zako za kimwili, fadhaa zako za kiuchumi, fadhaa zako kwenye biashara yako. Hata tatizo tunalopita nalo kwenye dunia ya leo ni miongoni mwa fadhaa. Anatoa maelekezo mepesi sana, anasema basi nyenyekeeni Chini ya mkono wa Mungu. Kuna nini chini ya mkono wa Mungu? Anasema kuna wingi wa siku, kuna heshima na kuna utajiri. Unisikilize mtu wa Mungu, Mungu aliye hai alishatoa maelekezo yote, kwa sababu yeye ni Mungu atangazaye mwisho tangu mwanzo, wala si Mungu anayebahatisha mambo. Haya yanayotokea sio mageni kwake, ni mageni kwetu, kwa sababu sisi hatuoni rohoni halisi kama yeye jinsi anavyoona. Lakini yeye alitangulia kutuambia mapema, akasema nyenyekeeni wapendwa. Anatafuta kunyenyekea tu. Ndio maana hata kipindi cha Yesu Kristo alipokuwa katika ulimwengu huu, Biblia inasema alinyenyekea akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kumbe kwenye kunyenyekea kuna kitu cha kipekee, na leo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nataka niseme na wewe mtu wa Mungu, kama jinsi ambavyo neno la Mungu linatuonyesha, lazima tufike sasa. Dunia madaktari wamekosa majawabu, dunia madaktari hawana majibu juu ya COVID-19, lakini Mungu analo jawabu chini ya mkono wake ulio hodari. Unasema una uhakika gani? Unatuhakikisha kwa kipi? Nataka nikuhakikishe kupitia neno la Bwana. Imeandikwa waziwazi katika maandiko haya matakatifu, katika kitabu kile cha Kutoka, anawaambia wana wa Israeli, huyo Farao hata wapa ruhusa mwende zenu. Nisikilize, hizi ni nyakati mbaya, ni nyakati za mpinga Kristo, ni wakati Ibilisi ameinuka na makucha yake, anatamani atawale dunia. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, alikuweko Farao aliyewanyanyasa wana wa Israeli miaka 430, lakini kwa mkono wa Mungu, Mungu aliweza kumnasua na kuwatoa wana wa Israeli. Imeandikwa, wala haitakaa ifutike, na Biblia haitabadilika. Anawaambia huyo Farao hata wapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Kumbe upo mkono wa kuume wenye nguvu ambao Bwana anataka tunyenyekee chini yake ili aweze kumpiga huyo mpinga Kristo ambaye anataka kuinuka kabla ya majira, ili ifike wakati Kristo apate kutukuzwa tena katika ulimwengu huu wa sasa. Tunajua Mungu ameweka majira na nyakati, Mungu ameweka nyakati mbalimbali, na katika majira na nyakati hairuhusiwi kisheria kuvuka majira mengine kuingia majira mengine kabla ya wakati kutimia. Sisi ni kanisa la Mungu, tunaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hodari, Biblia inasema wazi, yuko azuiae. Sisi ndio wazuiaji wa hayo mabaya ili yasitokee kabla ya wakati wake. Mpinga Kristo hana ruhusa ya kuinuka na kuanza kutenda kazi zake zile ambazo ni kabla, zile ambazo kanisa linatakiwa leo limeshanyakuliwa. Kwa hiyo kwa sasa lazima turudi na kushuka chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili Mungu apate kutukweza kwa wakati wake, kwa utukufu wa jina la Yesu. Mwana wa Mungu, nataka kuomba na wewe kwa dakika chache ili kwamba ujumbe huu uwe halisi kwenye maisha yako. Jitenge mbele za Bwana kwa kunyenyekea. Omba pamoja nami hapo ulipo. Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliyetukuka, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe ni yeye yule jana, leo na milele. Ni kweli mkono wako sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Tena umesema kwa mkono wa nguvu uliwatoa wana wa Israeli wakatoka kwa jeuri katika nchi ile ya utumwa ya Misri. Ndivyo Baba, hata sasa dunia nzima tumekuelekea wewe, tunanyenyekea mbele za uso wako Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu unaangalia mtu wala uangalii watu. Ndio maana umesema na kwamba nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Baba, utusikie watoto wako tunaosimama kwa ajili ya dunia ya leo, ya kwamba huu sio wakati wa mpinga Kristo, huu ni wakati wa Kristo kuinuliwa mpaka kanisa litakaponyakuliwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunazidi kunyenyekea chini ya mkono wako Mungu ulio hodari, ili kwamba yoyote ambayo yamepangwa katika ulimwengu wa giza yakae mbali nasi, bali Bwana wewe upate kuinuliwa na kutukuzwa kwa utukufu wa jina la Yesu. Tumeomba tukiamini imekwisha kuwa. Amen.